Asante sana kwa kupita kwenye hii page. Thank you so much. Kama ambavyo nasema mara nyingi kwamba hakuna kitu ambacho kinatokea by accident. Kwa hiyo hii somo ama hii lecture unakutana nayo because it was designed for you and me kumeet katika hii chamber. Na to me this is one of the very interesting subjects. Na nimetamani kushare na wewe hii reflection yangu, najua kuna namna ambavyo itakusaidia. Na concept kubwa ya ipo kwenye, nimekuwa na tafakari for the past 2-3 days. Why watu wengi maisha yetu ama ya watu wengi yanabadilika katika maana ya positive, lakini yanabadilishwa na pain. Kwa nini watu wengi tuna ile nguvu yetu iliyojificha ndani mwetu? Kwa nini ugonjwa tunapolazwa kwenye vitanda, tunapofukuzwa kazi, tunapopita katika mazingira ambayo kuna challenge kubwa, maumivu makubwa, that person, ile nguvu ambayo siku zote imejificha, ambayo huwa haionekani, huwa inajidhihirisha na kujitokeza nje. So I've been traveling kwenye hii thought for the past 3-4 days, na nimekuwa nikizama na kuingia ndani katika hiyo tafakari, just listening myself na kupata reflections. Na trust me, it has been a very beautiful conversation within myself, na ni conversation ambayo nimetamani kushare na wewe hapa. Naamini kuna namna ambavyo pengine inaweza kukusaidia ku overcome yale unayokabiliana nayo, pengine inaweza kukusaidia kuibua ama kunyanyua nguvu ambayo imelala ndani mwako, lakini pengine inaweza kuwasaidia watu wengine wawili watatu ambao pengine unaweza kukutana nao au unaongea nao katika kuwatia moyo, katika kuwanyanyua na kuwasogeza hatua moja mbele. Na kila ninavyojaribu kuitafakari hii pain na maana yake na kwa nini watu wote tunaoona saizi wafanyabiashara wakubwa, wahubiri wakubwa, waimbaji wakubwa, wacheza mpira wakubwa, nyuma ya pazia kilicho wa trigger, kilichoibua, kilichofyatua ile talent, kilichofyatua ile wisdom, kilichofyatua uchumi ni pain kwenye body. Tunapoongelea body tunamaanisha physical body ama mambo ya psychology, psychological body yako pia, it's all part of the body, part of the physical body. Na then I started asking myself, ni nini hiki ambacho huwa kinachomoka nje hili cover likipigwa? And then katika kutafakari nikaanza kuona scenario ya nazi, namna tuna enjoy sana nazi. Tuna enjoy nazi, harufu nzuri kwenye wali, kwenye mboga. Lakini have you ever thought, mwahi kupata muda wa kutafakari kuona mpaka nazi inakuwa tui? What is the process? Nazi inadondoka kutoka kwenye mnazi mrefu na kupiga sana chini. Lile cover la nje linapiga sana chini. Okay, inapofika chini inakutana na mtu aliyeshika chuma, nondo, anachoma, anavua, anavua lile gamba, anavua lile gamba. Haitoshi, Inakutana na mtu mwenye chuma ama jiwe, inapigwa kwenye jiwe, inapigwa kwenye jiwe. Layer nyingine hiyo. Kama haitoshi, inaenda kupelekwa kwenye chuma cha kukwangua mbuzi ile, tunakwaruza, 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 kwaruza. Okay, tunapata nazi. Kama haitoshi, tunaipitisha tena kwenye maji ya moto. Mwisho wa siku tunabaki na tui. Lile tui ndiyo nazi yenyewe. Huu mti na mwingine yote ni mbwembwe tu, ni kama cover tu, ni bode tu, lakini mwisho wa siku that tui. Lakini imagine, hebu tafakari, ni safari ndefu kiasi gani imechukuliwa kwenda kwa kuifikia lile tui. I want you to think about this. Ni process kubwa na ngumu kiasi gani ya kumenya hili cover. Ni maumivu kiasi gani yamekuwa incurred kwenye kumenya cover hili, kwenye kumenya mpaka kukikuta kiini cha nazi, tui la nazi. Kuna tui ndani mwako, kuna tui ndani mwangu, lakini hili tui liko juu ya nyama inayotakiwa kutolewa, iko juu ya gamba linalotakiwa kugongwa, kufuliwa, kudondoshwa. So sisi mbegu ya baba na mama vilikutana, very small kwa microscope ukiweza kuviona havina hata, lakini pap vilivyokutana, life ikaanza pale. Lakini hii life yalipoanza haikuwa na nyama, and then ikaanza mifupa, bongo, ikaanza, ikaanza, ikaanza. Baada ya miezi 9 complete structure ikaanza kutokea. Tukazaliwa, tukaendelea kuongezeka, kuongezeka. Mimi na kilo 80, wewe sijui una ngapi? Ni malea juu ya malea, lakini kilichoanza sana ndani kabisa, ile initial, is that life, is that consciousness, is that power, is that holy power, ile consciousness, the spirit which has no body. That is power na uwezo, na wewe na mimi ni hicho kitu kilichoanza, lakini ambacho kimekuja kufunikwa na manyama mengine, nyama hizi, mifupa, lakini zimeongezeka layer zingine, layer za knowledge, tamaduni, mambo aliyojifunza, layer mbalimbali, layer za utamaduni, kabila, dini, layer za sifa, muonekano, maneno ya watu mazuri na mabaya, zote hizi ni layer. Imagine katika age yako wewe, kama tukichukua mfano ule wa nazi, katika age yako wewe na ya kwangu, tuna layer kubwa kiasi gani, nene kiasi gani? Sasa kuna wakati hili layer letu la nje, attitude yetu, mashule tuliyosoma, machangamoto ya maisha tuliyopitia, na all this, kuna wakati lilea linakuwa linene kiasi kwamba that life, that power, that you yani wewe, anakuwa yuko locked ndani kabisa. Want you to get this. Na namna ambavyo ulimwengu umetengenezwa, all the time ulimwengu una provide fursa ama opportunity za ku unlock ile life iliyofunikwa kwenye manyama, kwenye layer za attitude, layer za behavior, layer za mazoea, layer za good things, what you call good things and bad things, all these layers. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ulimwengu huwa unatuletea mambo ya ku peel off, kutoa, ku unpeel, kutoa, kutoa, kutoa hii nyama, kutoa haya malea ya juu, mpaka that life ianze kujidhihirisha na dunia inashangaa, wow. Sasa tunaweza mechanism ya kubreak hii wall. Kuna wakati inawezekana ikawa ni lecture kama hii unaoisikiliza, lakini kwa unene wa hii layer, kuna wakati tunapigwa na ugonjwa, tunawekwa kitandani, na ukiwa kitandani kuna maumivu utakokuwa unayasikia kwenye hili layer ambayo itakufanya sasa focus yako iende beyond this body, itafute nguvu beyond this body. Kuna wakati could be uchumi, kuna wakati could be masimango, kuna wakati inawezekana ikawa ni hofu, divorce, breakup za mahusiano, chochote kile. Kuna wakati body inakuwa inagongwa kama na kufukuliwa na kumenywa katika namna ambayo most of the times tunaweza kufikiria ni balaa, mkosi, lakini through that process malea haya yanapungua, malea ya kiburi, malea ya attitude, malea ya kukosa confidence, malea yanatoka, yanatoka, and that life, that spirit, that you ambaye yuko ama alikuwa ndani ya haya malea anaanza kujidhihirisha nje, na ndipo unapoona turning point. Hii ndo imekuwa pain is a turning point. Lakini pia unaweza ukapitishwa kwenye kumenyeka huku, lakini kwa namna ambavyo kupata namna ya kutafakari vizuri, it can break you down. Maumivu haya yanayogongwa hayawezi ku break down that you, that life, that spirit that is in you. It can never break it, but it can break the container. Mwisho wa siku, of course, kila mtu ili container litabomoka tu, hakuna anaishi milele. Lakini there are some premature, because sometimes tunashindwa kupata namna guidance. Unakuta unapitia challenge ambazo lengo lake lilikuwa ni kumenya hizi layer ili uweze kuaccess, kujiaccess wewe mwenyewe, lakini kwa sababu ya kukosa mwongozo unakunywa sumu, unajinyonga na vitu vingine vya design hiyo. So pain ni zawadi, ni zawadi inayokuja kutuletea maumivu ya kumenya layer zetu fulani fulani, ili wewe, the soul, That the self from your heart aweze kujidhihirisha. Na you might be listening this wakati ukiwa unapitia maumivu, unamenywa layer mbalimbali, layer kwenye mahusiano, unaguswa kwenye uchumi, unaguswa kwenye I don't know unapitia wapi, lakini I'm sure haujakutana na hii video kwa accident. I am sure pia sikupata insight za kutafakari na kuleta hili by accident. There is something. Kwa hiyo chochote unachopitia, what am I trying to tell you? Inamenya ngozi, inamenya hii layer, and that you. So wakati unapita kwenye hii moment, unapita katika hii challenge, I want you to say this, kwamba mimi niko enclosed ndani ya hizi layer, na universe, God ananipa opportunity za mimi kutoka ndani ya hii cover. Najua everything that is being directed kwangu ni kwa lengo la mimi kupeleka focus yangu kwenye dimension nyingine zaidi ya huu mwili na whatever, na layer zingine. So you utalearn kushift that focus kutoka kwako physically kwenda kwako the self. Utaanza kutoka kwenye this person, this personality, na you'll start shifting kwenda kwenye that person, that you. So this does not mean kwamba pain huku nje itaisha, lakini you will be observing the pain from inside. Na pain wakati ukiweza kufika stage ya kuobserve pain that is happening to you, that means that is an opening. Hiyo ndiyo opening inayotafutwa. Ukiweza kucreate a small gap between you, the self, the spirit, and this body na haya malayer mengine, body experience na learning na lessons, that will take you closer, itakusogeza karibu kabisa na the real you. So is pain a bad thing? No, it's a gift. It's a gift. The gift of pain. Thank you so much. I hope this short clip itakuwa imekusaidia kukutafakarisha na kukusogeza hatua moja mbele. I would really love to read from you na how much this has helped you pia. May God bless you. Kanyaga twende.